Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii.
I'm obsessed with my.
Bwana, tuko hapa na video mbalimbali ambazo zimeweza kupostiwa kwenye akaunti ya Tiffah Dangote wakiwa na baba yao Diamond Platnumz, huku akiwa anasikiliza nyimbo tofauti tofauti. Unaona bwana, kama kuna huu hapa hivi, huo ni Shu, na huu hapa pia Komando, wote hizo zilikuwa zisikiliza,
Komando sisi komando
zote hizo zilikuwa zikisikiliza.
mina maposta mimi maposta.
So ndo hivyo nyimbo mbalimbali hapo alikuwa anazisikiliza Diamond Platnumz bwana akiwa na watoto wake. Alafu hapa tu hizi video zimepostiwa kwa Tiffah na Tiffah akaja akasema kwamba good vibes with Pops. Good vibes with Pops Diamond Platnumz. Uncle Shamte akajitokeza hapa na kuweka emoji za makopa kama yote. Huyu akaja akasema Uncle Shamte ukiachwa chika. Huyu akaja akasema kwamba your babies have grown. Huyu akaja akasema pia kwamba Tanzania bwana, ukifa kwa stress umejitakia. Eti Uncle Shamte ukiacha chika. Kwa hiyo yani kosa lake Uncle Shamte ni kutia tu comment kwa hawa watoto. Huyu akaja akasema last slide yizo yizo. Huyu akaja akasema kwamba anasema kwamba you can't go through all this slides without smiling. Huyu akaja akasema kwamba tuombe na shule ipande sasa. Huyu akaja akasema maisha sio shule peke yake. Maisha ni mafanikio na mafanikio yanapatikana sehemu nyingi: mpira, sanaa, biashara, kilimo, vipaji, mfano kukimbia etc. Yakaja akasema kwamba they are the best students unless you don't follow Zari the Boss Lady. Kwa sababu kwamba kwani Mondi shule inapanda, lakini ndo hivyo, huyo ndo ana maisha kuliko waliokuwa shule zinapanda. Kwa sababu kwamba shule ni nyongeza tu, kama ipo ipo tu. Yakaja akasema jamani, tuwe makini sana na vyakula njiani. Kuna jamaa alikuwa katika basi, yani yeye kila stendi anaagiza chakula, mara mahindi, sambusa, mara karanga za kuchemsha, mara chipsi. Alipofika Katesh, akakutana na nyama choma, basi akaagiza nusu kilo na ndizi za kuchoma za 2000. Akaomba na maziwa ya mtindi akashushia. Baada ya kumaliza kula tu alienda kwake, yani alipokelewa kwa furaha na familia yake tu. Akaelekea chumbani kwake, akaingia bafuni, akaomba maji ya kuoga na akamuomba maji ya kuoga kwa mkewe. Basi ila anapewa maji tu ya kuoga pale pale, ya kuchelewa akaoga vizuri mpaka mwisho. Baada ya kuoga tu akakaa na familia yake, yani ila anakaa tu sebuleni, akawaambia familia yake tuombe tumshukuru Mungu kwa siku nzima aliyotujalia. Basi wakasali pamoja sala za usiku. Anasema kwamba na kushiriki kula tena chakula cha usiku. Walipomaliza tu kula, yule jamaa akawaomba familia yake wasali pamoja kwa ajili ya kwenda kulala. Yaani kufika asubuhi, jamaa akaamka kuoga, akavaa vizuri, akaelekea katika shughuli zake za kila siku. Yaani ila anafika kazini kwake tu alipokelewa na msaidizi wake, na siku nzima akaendelea kufanya kazi zake vizuri tu kama kawaida, akiwa na afya yake njema. Yaani kwa ujumla jamaa alikuwa vizuri kiafya. Akaja akasema nilichokitarajia kumbe sicho. Na yeye akaja akasema pia kwamba Tiffah sasa apewe simu yake jamani, aweze kujibu DM yake mwenyewe. Yeye akaja akasema du, akasema kwamba mtoto kakua sasa. Yeye akaja akasema kwamba Zari ame make sure kwamba ana capture every moment. This is beautiful. Yakaja akasema memories are good for the future. Yakaja akasema the kids will look back and say thank you. Yakaja akasema kwamba huyu wa kiume amefanana sana na Sandra mno. Yakaja akasema pia kwamba na mwanya juu, kwa sababu kwamba sana tu nilidhani nimeona mwenyewe. Kwa sababu kwamba halafu wanavokuwa ndo kabisa wanazidi kufanana na baba yao. Wambea hebu tupunguzeni midomo, watoto bado wanakuwa hawa. Akaja akasema sana tu hizi ni damu zake kabisa.
Kwa sababu kwamba watoto wamefanana kweli na baba yao. Kwa sababu kwamba Diamond Platnumz is always excited when he is close Zanzibar Ready. Kwa sababu kwamba hata kama kazi yako ni kubet, hakikisha watoto wako wanajua. Akaja akasema kama eti kama unajiuza je. Akaja akasema kwamba they know all songs of Baba. Anasema kwamba Zari, you are doing a good job. Mwingine pia akaja akasema kwamba kameramani ni Zari, akacheka. Pia akaja akasema kwamba English comments please. Pia akaja akasema kwamba Tiffah amekopi everything kwa baba yake aisee, hadi kucheza, kuimba na everything. Pia akaja akasema Nila ni fani yake, sio mziki wala kudansi. Pia akaja akasema damu moja kabisa. Pia akaja akasema kwamba you are here waiting for interview party last. Kwamba interview party last 03. Yakaja akasema no thank you. Okay. Akasema kwamba dad is favorite children's. Yakaja akasema Diamond Platnumz blood. Yakaja akasema kwamba see me smiling like a fool. I love you guys. Yakaja akasema pia kwamba name of this song. Yakaja akasema kwamba Chibu akiona kamera tu anapania kama yupo kwenye location. Kwa sababu kwamba wa kiume kafanana kweli na bibi yake Mama Dangote. Yakaja akasema video of the year. Kwa sababu kwamba huyu Nila ni sasa du. Yakaja akasema kwamba kama lembe, sijui maana gani. Yakaja akasema mbona kama T leo ame jamani sijui maana gani. Yakaja akasema hiyo nje ndani ya dati mbona du. Yakaja akasema pia kwamba mashallah mashallah, kwa sababu kwamba watoto wanampenda kweli baba yao. Yakaja akasema this is beautiful mashallah. Yakaja akasema pia kwamba asante Diamond Platnumz kwa kuwa karibu na familia yako. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.
It's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.